Akaunti bwana haijarudi, jamaa anazidi tu kuchezea watu rafiki yangu.
Bado anazidi kuichezea.
Yeah, yani ameposti kwa act kwamba ni mimi lakini sio mimi.
Okay.
Yeah.
Sasa una mpango upi kuhusiana na akaunti yako?
Mimi imenipeni kidogo, lakini sasa kwa sababu sina jinsi inabidi niache nisubiri matokeo tu, kwa sababu mtu kaamua kufanya hivyo, labda yeye kuna faida anaipata au whatever, mimi sijui, lakini sio issue yani, sidhani kama kuna faida kubwa sana anaipata.
Ndio. Eh,
Mbaya zaidi anaonekana ni mtu wa karibu, na hiyo ni kujenga chuki. Mtu ambaye ana upeo mfupi wa kufikiria anaweza kuanza kuwachukia rafiki zake wa karibu, kwa sababu hujui ni nani anafanya.
ndio.
Lakini ukiangalia maelezo yake anavyoandika, ni mtu ambaye ananijua, ni mtu ambaye labda anaweza kuwa hata na role naye kila siku, au sio?
Wewe umejipanga vipi au unatumia tekniki ipi kumjua mtu huyo?
Kiukweli kumjua itakuwa vigumu sana, labda Mungu mwenyewe amua kufanya miujiza yake, lakini kumjua inakuwa ni vigumu, na yeye anajua kwamba hatakiwi kujulikana.
Ndio.
Kwa hiyo yani unaweza ukajikuta unakaa kimitego, afu muda unaenda tu unashindwa kufanya vitu vingine. Mimi naacha tu hivi vitu vya kawaida, kama akaipenda sana acha akae nayo, mimi nitafungua nyingine, sio issue.
Basi sawa Chege, tuna shukrani sana.
Yeah, asante sana mwanangu, hamna noma.
Haya, poa.
Baba kubwa.